Kaka, kwani shetani nyoka alianza kumdanganya nani? Si mwanamke? Kwa wanawake kwanza tunarudi kwa Delila, lakini pia tunarudi kwa Hawa. Kwa nani, shetani anawahi sana kutukamata sisi wanawake, kwa sababu hata kwenye mikutano mingi wanaoteswa sana na mapepo ni wanawake. Kwa shetani anatutumia sisi wanawake kwa njia nyingi. Mi naweza nikasema kaka, hata kwa habari nyingine ya ndoa yangu pia, mwingine anaweza kuwa alihusika kuvunja ndoa yangu ni mwanamke, kwa sababu yani siku zote mi nasema hivi, naweza nikakurudisha kidogo nyuma. Alikuja dada baada ya kuwa mimi nimebeba mimba ya huyu mtoto huyu. Alikuja dada mmoja, kwanza alinipigia simu, dada, mi nimeachika kwenye ndoa yangu, naomba nije kwako uninikae hapo wakati tunaweka sawa mambo yetu ya ndoa. Mi nina huruma jamani, mi nina huruma, nimeumbwa tofauti kabisa. Yaani kwanza sipendagi mwenzangu akateseka, ninao uwezo wa kumsaidia. Yaani nimeumbwa hivyo. Nikamwambia sawa, ngoja mimi niongee na mme wangu. Mimi nilimdanganya mme wangu. Nikamwambia ni mtoto wa mamangu mdogo, anaomba aje akae hapo nyumbani. Akae hapa nyumbani. Amegombana na mme wake nini na nini. Mme wangu alikataa, lakini nilimconvince mpaka akakubali. Alikuja yule dada pale nyumbani. Kuja yule dada pale nyumbani, amenisaidia mpaka nimejifungua. Amekaa kama miezi 3 mpaka nikaja nikajifungua. Nijifungua pia kwa operation mtoto. Yule dada alinitengenezea bomu kwanza kwa majirani, alianza kusambaza habari za uongo za uongo kwangu. Kwanza aliweka ukaribu na mme wangu. Aliweka ukaribu na mme wangu kwa maneno, yani ili mradi tu amuone karudia yale maisha ya zamani. Yani si ile maisha fulani hivi yale ya usichana ambayo nilikuwa nayapitia. Kwa hiyo Kaliua iko hivyo. Yani ndio maana unasikia, mimi nakumbuka kipindi kile tumekuwa niko darasa la 5, kuna mtu mmoja aliendaga si wapi huko kiwandani akaandika kanga fulani hivi, heri dagaa wa Mwanza kuliko Kaliua. Kwa hiyo yani Kaliua tuko hivi kale kamji. Hawapendi mdada wa pale akaolewa. Kwa hiyo yale mazingira ya yule dada alivyokuja pale nyumbani akakuta tunaishi na yule mwanaume maisha kwanza fulani ya upendo, maisha ya kupendana. Nafikiri sio kitu gani kilimjenga moyoni mwake. Alienda akakaa karibu na mme wangu, lakini kuna wifi yangu alikuwa pale amekuja kwa ajili ya kunisaidia. Akatengeneza ugomvi fulani. Kwa hiyo wifi alinichukia akawa upande wa kwake. Kwa hiyo wakawa yeye mme wangu na mdogo wa mme, na dada wa mme wangu. Kwa hiyo mimi nikawa niko peke yangu. Yaani yule niliyemuita akae pale akaniacha akaenda upande huu. Kwa hiyo mazingira aliyoyatengeneza ni yeye aonekane bora, mimi nionekane mbaya. Tumeenda hivyo. Yaani mimi nasema hawa walionifanya vile walinibomolea ndoa yangu, lakini pia na huyu dada amechangia kwa asilimia 60 kuvunja ndoa yangu.
Kwa muda huu umeshamjua Yesu, unawaambia nini ya watu wenye tabia kama za hizi?
Mimi nawashauri kwa sababu kuvunja ndoa ya mtu sio vizuri. Kama amekusaidia, lakini hata kama hajakusaidia, hata kama yani unamuona ni mdada ameolewa, we haujaolewa, labda ana maisha kukuzidi wewe, we unateseka. Yani solution sio kumharibia sana, endelea kumuombea na kujiombea wewe mwenyewe, kwa sababu huo ni ushuhuda tosha. Leo Esther kafunga ndoa, hebu endelea kumlilia Mungu na wewe kwa habari ya ndoa yako. Mungu nisaidie na mimi nifunge ndoa, mbona fulani amefunga ndoa? Yani kiwe kilio chako kikubwa kwa Mungu. Mungu naomba unisaidie na mimi nifunge ndoa. Mungu naomba unisaidie na mimi nifunge ndoa, kwa sababu katika maandiko wanasema kwamba hakuna mwanamke msimbe duniani. Yani hakuna, kila mmoja ana mume wake hapa duniani. Mungu nipe mume wangu, mume wa kufanana na mimi. Kwa sababu siku moja nilisikia mtumishi dada mmoja anapiga simu, mimi naomba uniombee nipate mume wa kufanana na mimi. Mtumishi hapo akamwambiaje? Atakupa mume kama una tabia nzuri. Atakupa mume wa kufanana na wewe. Lakini kama una tabia mbaya pia atakupa mume wa kufanana na wewe mwenyewe mwenye tabia zake mbaya. Kwa ukiwa na tabia nzuri kumwomba Mungu, Mungu naomba unipe mume wa kufanana na mimi, kweli anakupa, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kuvunja ndoa sio solution. Yaani unaweza ukamvunjia mtu ndoa, baadaye Mungu akaja akafanya kitu cha ajabu, alafu wewe mwenyewe ukabaki na aibu. Ah, hivi hichi kitu nilichokitengeneza nimetengeneza nini? Kwa sababu wanasema ukimpiga teke chura umemuongezea mwendo. Kwa hiyo unabaki na aibu jamani. Mimi nilijua huyu dada atarudi maisha yale ambayo nilitamani awe. Kumbe ndo kwanza unaendeleza unampandisha viwango fulani ambavyo alikuwa anaendelea kuwa zaidi. Unabaki na aibu. Mimi sikutegemea huyu dada kama angekuwa hapa.
Okay, sasa kwa mfano muda huu ambavyo umeshaokoka, umemjua Yesu katika viwango vikubwa, ukabatika, mwisho wa siku Mungu akakupa mwanaume ambaye ni sahihi, pengine ambaye ni wa kuishi naye milele na milele, ukaingia kwenye ndoa yako.
Huyo mdada akaja na shida zake tena kwa mara nyingine, unaweza ukampokea?
Yani umenipa swali gumu jamani. Yani mi nampokea kwa sababu nampokea kweli, nampokea kaka, nampokea. Na hata hivi sijamchukia mimi kwa sababu yuko jirani kabisa na kwetu. Na kilichotokea mimi nilimshirikisha mme wake, nikamwambia mme wake, yani udada, kwa sababu kuna siku alitumia pia simu ya mme wangu mimi. Nilikuwa tushatengana, akaenda Kigoma, akachukua simu ya mme wangu akanipigia simu. Niko na mme wako, yani maneno fulani hivi aliongea yale ya makahaba yale. Tumia simu yangu saa 4 kama na dakika 22 nao rekodi kwenye simu yangu mimi. Niko na mme wako, si nini na nini, wewe si amekushindwa, si na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, Mungu akubariki. Kwa sababu niligazibika, nikampigia simu mme wake. Yani mke wako anachonifanyia ni 1 2 3. Mme wake alichokisema ni aje, unajua. Sasa wewe dada, kwa nini na wewe usimlipe? Yani nikakutane na yeye sasa mme wake, nikamwambia ni mimi haipo. Mimi naye Mungu ambaye atamlipia mke wako tu, mbona wala sihangaiki na wewe. Kwa hata nikienda kajua huwa namsalimia kwa sababu ofisi yake iko mbele ya nyumba yetu sisi, yani jirani kabisa na nyumba yetu. Kwa hiyo anapita anaenda kwenye anapita nyumbani. Kwa hiyo mimi namsalimia. Mimi sina kinyongo kwa sababu wanasema tuwaombee wanaotuuzi. Kwa hiyo simbebi kabisa mtu ndani ya moyo wangu. Yani simbebi hata walioninenea mabaya nimewasamee. Yani walionisema nimewasamee. Waliosema yuko hivi kweli nilikuwa vile, lakini walioongea uongo mwingine ambao sikuwa vile nimewasamee. Hata aliyevunja ndoa yangu nimemsamee. Yani moyo wangu una amani na nampokea. Akija, yani kitokea leo nimekaa kwangu kabisa, nimetulia kwa mume wangu, Mungu kanipa mume nini, anakuja ambia kaa kaa. Lakini namwambia tu mume wangu na namwambia Mungu, huyu dada ni yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kuna wanaume wengine ni waelewa. Huyu dada amekuja kukaa hapa, lakini anaweza kuwa kaja kukaa kwa lengo fulani. Kuwa naye makini hivi na hivi. Lakini pia namwambia Mungu, Mungu kama huyu dada amekuja kwa habari ya kunivunjia ndoa yangu, ameshindwa. Kwa hiyo hawezi kumpokea, naweza kumpokea. Nimejibu swali lako mtumishi.
Sawa. Sasa tumeona sana sana mabinti wakiokoka huwa wanafikia mahala wanarudi nyuma kihuduma, au wanarudi nyuma moja kwa moja, wanaacha wokovu. Kwa upande wako umejipangaje kwenye hili?
Mi kwa kweli siwezi kumwacha Yesu. Kwanza nasema hivi, nikisema nimwache Yesu nakuwa nacheza kwenye tundu fulani hivi ambalo nikimwacha tu Yesu lazima nidumbukie. Kwa sababu unajua kuna maswala fulani ambayo, kwa sababu hapa tayari nimeshatangaza vita na shetani. Mtumishi unajua. Yaani nimeshatangaza vita na ibilisi kwa sababu kwanza moja nimetoa siri za watu ambazo nilikuwa sipaswi kabisa kuzitoa. Lakini kwa nini nimekuja kutoa siri hii? Kwa sababu sitaki kabisa kuyaishi maisha ambayo nilikuwa nayaishi mimi, na sitaki shetani aendelee kunitesa, na wala sitaki shetani aendelee kutesa watoto wangu. Ndio maana nimeamua kuja. Kwa hiyo sintorudi nyuma, yani sintorudi. Kipi ambacho kitakachonirudisha nyuma? Ziki, njaa, shida haipo. Yani sintorudi nyuma kabisa, nasimama na Mungu.
Sawa. Sasa sisi tuseme kwa muda huu Mungu ni mwema, ameweza kutufanya kuweza kumaliza kipindi hiki cha ushuhuda, na mdau, basi mimi niseme sina la ziada kwa sababu umeweza kusikiliza kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea humu ndani, na yote katika yote ni Mungu ameweza kuonyesha ukuu wake, kwa sababu huyu binti hakuja hapa kwa sababu ya yeye ametaka, bali Roho wa Bwana amemshuhudia kwamba nenda kashuhudie hiki na hiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa binafsi ulikuwa nami Dennis Matayo, bye bye.